Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa msimu kutamatika, msimu huu wa 24-25 na pazia la usajili linakaribia kufunguliwa, basi tetesi za usajili zinazidi kupamba moto ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tunaangalia kunako klabu ya Young Africans, klabu yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani pale Kariakoo. Ni klabu ambayo ni mabingwa wa kihistoria, klabu iliyoongoza kubeba makombe mengi kuliko klabu yoyote ndani ya Tanzania. Naam, tetesi zinadaiwa kuwa viongozi wa klabu hiyo ya Young Africans wameonekana kule nchini Morocco wakibisha hodi kunako klabu ya AS FAR Rabat na kuonekana kutaka saini ya nyota wa AS FAR Rabat, nyota wa kimataifa wa DC Congo. Naam, nyota huyo ambaye amewahi pia kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mnamo misimu miwili. Huyo si mwingine ni beki kisiki Henock Inonga Baka Varane. Naam, Young Africans wameonekana kuvutiwa na kiwango cha mchezaji huyo, na sio kwa mara ya kwanza, bali Young Africans walionekana pia kuvutiwa na nyota huyo tangu kipindi anaichezea bado kule Kongo, akiwa anaichezea klabu ya DC Motema Pembe ya kule nchini Kongo. Young Africans walienda kufanya mazungumzo naye, lakini mawasiliano hayakuweza kutamatika na watani zao Simba Sports Club walifanikiwa kupata saini ya nyota huyo na akaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya misimu miwili, kisha wakamuuza kumpeleka kule AS FAR Rabat. Sasa Young Africans bado anaendelea kuvutiwa na kiwango cha mchezaji huyo, na ndio maana wameenda kubisha hodi na kutaka saini ya mchezaji huyo. Je, tumuone Henock Inonga Baka akitumikia Young Africans ndani ya misimu inayokuja? Basi ni swala la muda kusubiri kuona nini kinaendelea, maana kila kitu kinawezekana. Football ni swala ambalo mchezaji anaweza akaitumikia klabu yoyote kwa wakati wowote katika muda wowote. Basi ni swala la muda kusubiria kuona kama Henock Inonga Baka tutamuona tena katika nchi ya Tanzania tena akiitumikia klabu ya Young Africans na sio wekundu tena. Na kama itafanikiwa kuwa hivyo, basi naye ataingia katika rekodi za kuwa ni mchezaji wa kimataifa ambaye amewahi kuzichezea klabu zote mbili za nchi moja, ambapo ni Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Basi ni swala la muda kuona kama hili swala litakamatika. Young Africans wanaendelea kuboresha zaidi kwenye safu yao ya ulinzi kutokana na kile ambacho wako nacho. Ukiangalia kwa upande wa Young Africans bado ana majeruhi, na kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa beki wao Attohoula Yao Kouassi mpaka sasa bado hajarecover na kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Hivyo Young Africans wanaonekana kwamba wanataka kuendelea kufanya maboresho ndani ya kikosi chao, ndani ya kwenye safu ya ulinzi, lakini pia katika maeneo mbalimbali Young Africans wanaendelea kufanya maboresho ili kuweza kujitengeneza na kuwa na kikosi bora zaidi, kwa sababu Young Africans tunafahamu kwamba msimu unaofuata nao watashiriki kimataifa, watashiriki kucheza CAF Champions League. Hivyo Young Africans wanahitaji kujiimarisha zaidi, kutengeneza kikosi bora ili kuweza kufanikiwa na kufika pengine ambapo pale timu yao inatamani kufika. Hizo ni tetesi, na nini kitaendelea? Basi endelea kubaki nasi A Sports katika habari mbalimbali za kimichezo, na tutakurushia kila kinachoendelea.